Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibona tuko hapa na Team Zari pamoja na hii familia.
Yep. Ya Mama Dangote. Tunasema ni Mama Dangote family.
Hii ni familia ni picha ya familia.
Hiyo ni picha ya familia kwa sababu hao tunaweza kusema kwamba ndo wamekuwa hivyo.
Queen Darleen yuko wapi?
Queen Darleen hayupo Baizeni, hii ni zaidi imewasogezea kwa Esma. Watu wanamshambulia sana, wamemshambulia Esma na familia hii kiujumla kwamba nyinyi ni wabaguzi wakubwa sana. Queen Darleen alikuwepo lakini mkaamua kupiga picha tu nyewe wanne. Walikuwepo.
Alipeleka zawadi.
Alikuwepo, alileta zawadi, lakini kwa nini mnakuwa wabaguzi, mna roho mbaya si nini, unajua zile. Kwa hiyo kwa wanawalaumu sana kwamba hawa wanajipenda wao. Wakasema sasa wewe Esma, yani Diamond ana roho nzuri, anampenda Esma, anampenda Queen Darleen, lakini wewe Esma una roho mbaya toka zamani, hata kabla haijawa ile haijajulikana ni yeye sio Nyange family. Inaonekana Esma alikuwa anamtenga toka zamani. Wewe una roho mbaya toka zamani, hata kabla Mama Dangote hajasema ni Nyange family. Alikuwa anaonekana vile yani hamuelewi na Queen Darleen kama vile haupo.
Ushikaji wa Esma na Queen Darleen haupo.
Labda alikuwa anahisi kama vile mbona kama vile huyu anapendwa sana na Nasibu, labda unajua sometimes wivu za ajabu ajabu aga zipo kwenye maisha. Unakuta ni ndugu lakini unasema mbona huyu, mbona Diamond anampenda sana Queen Darleen kuliko mimi. Unajua zile inakuwa tuna kawivu fulani hivi. Wana naye alikuwa na aka situation kanampitiaga, ndio maana inatoka.
Hivi hiyo ipo hiyo.
Ya hiyo waga ipo sana. Hasa kwa mfano huyu hapa, huyu unaweza kujiuliza
Kwamba kwa ndugu zetu kuna brother ambaye katoboa, alafu yule brother yuko karibu sana na mtu fulani.
mtu fulani, alafu huyu waonashia baba. Labda naye alikuwa anafahamu hivyo kwamba anashia baba. Alafu huyu anasema mimi nashia naye mama. Kwa hiyo inaonekana undugu uko si kwa baba, anaweza kusema mimi nahamia kwa baba jumla huyu. Kwa hiyo unajikuta unakuwa na karibu fulani.
Sio Esma alikuwa ameshaambiwa toka zamani kwamba alikuwa amesha, so unajua na mama yake.
Ila mchongo alikuwa anaujua. Walikuwa wanaujua.
Nafikiria nani Queen Darleen hapo hamna kitu.
Sio maana kitu. Lakini sasa ile Diamond alikuwa anajiona yupo karibu naye, anasema mimi ngoja nianze kuonyesha kutokumuelewa elewa sana. Unajua zile. Kwa hiyo timu zao nao pia wamekuja kuchukua hiyo picha wakaja kuiposti.
Kwamba hii ni familia kama mimi, alafu nadhani kwamba Queen Darleen labda hajawekwa kwa sababu yeye si hayupo hapa, yani si blood.
Sasa yani manake bado ni sema tu ni kwamba sio.
Si blood. Kwa sababu unaona hapa hivi kuna mama mzazi, kuna Diamond Platnumz, kuna Romy Jons ambaye amenyonya titi la mama Diamond, lakini kuna Esma ambaye ni dada wa hawa.
Kwa hiyo wote wa kwanza ni Esma, pili Romy Jons, watatu ya toka utotoni wote watatu hao.
Hawa wamekuwa pamoja. Queen Darleen alikuwa na mama yake, kwa hapo alikuwa anakuja tu kutembea na nini, Diamond, fresh fresh.
Alikuwa na babake huko na mara moja moja. Sawa sawa.
Lakini hawa wameishi
Wameishi wote toka zamani. Lakini sasa timu Zari wanakwambia wenyewe ndo furaha yao. Yaani hawa kina Mama Dangote kuwa hivyo, yani kuwa hawa wanne ndo furaha yao. Huwa hawataki, yani hapo woga hawataki mtu mwingine aingie kwenye familia.
kwa familia imekamilika.
Yaani wao ndio maana kwambia ukoo umejaa. Wakina Esma na wakina Hamisa wanaambia ukoo umejaa, yani hawa wanne.
Umejaa.
Kwa sababu wanaamini kwamba wenyewe akiongezeka mtu mwingine anaweza katuletea nuksi. Ndio maana wanawake wa Diamond hawadumu kwa sababu wanakuwa wanaongeza idadi ambayo vitu havitaki. Mama hapendi Diamond aonekane na mwanamke mwingine, yaani aonekane na mwanamke ambaye anashindwa. Sasa mama aishazoea kwenda kwa Diamond kumpigia naye story mbili tatu nini, anabadilishana mawazo. Sasa akimkuta kuna mwanamke ana mwanamke amebana, anakaa vile amebanana hivi, kwa hiyo mama anajisikia vibaya. Ni maneno ya watu ambao wa Insta wanakuwa wanayaongea.
Zari Nation bwana hapo ameweza kupost hiyo picha alafu akasema kwamba yani hapo roho kwatu kabisa.
Mama Dangote na Yuda.
Mama Dangote yani hapo roho kwatu.
Roho yake fresh kabisa, ni hapa sisi hawa wanne hawa inatosha kabisa, hahitaji kuwa na idadi nyingine tena.
Yeye anasema kwamba kwatu kabisa yani, na hawataki mtu yoyote ajisogeze hapo.
Mwanafamilia mwingine tofauti na wao.
Hata kwa shamba.
Akushamsema kwenye shule ya kuwepo alikuwa na mitikasi zingine huko za kwake alikuwa anafanya, lakini nadhani angekuwepo
Ndio jamaa akaanza kutembea na ile issue kwamba oh, amenifukuza.
ashafukuzwa. Kwa maana yake hakuwepo kwenye event, alikuwa na mishe zake. Kwa hiyo na wewe huenda angekuwepo lazima picha ingehusika. Angepiga picha, asingeacha. Ile wanamuelewa sana ile familia. Wanamuelewa mno, yuko poa sana tena.
Kweli mtu nasikia Uncle Shamte ana ushauri bwana. Anaweza akakupa ushauri fulani.
Yuko na busara.
Anaweza akakupa ushauri fulani ambao ukautengenezea kazi na ukakufanikishia.
Yeah.
Kwa mzee wa busara.
Ni mzee.
Ndio maana hata kipindi kile ambapo yule mdada mwenye aliyekuwa na majini aliyempenda Juma Lokole walisema tumpigie Uncle Shamte, chochote atakachokisema Uncle Shamte kitafanyika.
Sawa sawa.
Lakini Uncle Shamte akasema mpe muda Juma Lokole, sisi wazazi tujipange.
Ajipange.
Watu wanasema Juma Lokole, huna wazazi wako, wazazi wako ni Mama Dangote.
Unajua historia, unajua huwezi kujua historia ya mtu, unajua ukimwona tu hivyo huwezi kujua, akikusimulia hapo anasema kwamba kumbe uko hivi maskini wa Mungu. Kwa hiyo huwezi kujua.
Wakasema kwamba jaribu kuingia kwenye familia, kwenye familia, anasema utaondoka ndani ya muda mfupi sana, sekunde tu.
Kwa wenyewe wanataka wabaki wao kama wao.
Wow.
Kwa hiyo kila mtu anaye lazima utapigwa tukio mpaka ujitoe mwenyewe. Kwa kina Tanasha aliingia, pigwa matukio wakajikuta mpaka mama anaingia mambo ya ndani. Kwa maana yake hivyo tu ni kuchokochoko ile upepee. Yaani tunaingia anaingia mpaka ndani, si alikuwa anachunguza vitu vya ndani. Kwa hiyo ikafikia mpaka hatua Tanasha akakata tamaa, sema mambo mama mpaka naingia vitu vya ndani, nataka kujua vitu vya nini. Kumbe ni njia mojawapo ili aweze kuwa free. Watu wanafikiria tu hivyo, lakini sidhani kama ni hivyo. Sema tu inatokea tu labda mama ashazoea, unajua ashamzoea mtoto wake, anakuja kupigania historia. Sasa unajikuta mwanamke utakuwa mbona anakuja mpaka kuongea mambo ya hivi huyu mama. Kumbe ashazoea kutoka zamani, ameishi hivyo na mtoto wake, wanaishi kishikaji, kirafiki zaidi.
Sasa kwamba Zari tried to be smart. Anasema kwamba lakini familia ina wivu sana na chuki, kwamba Zari alijaribu kuwa smart kuweza kuendana nao.
Niendane nao.
Hivi hivi, yani yeye anajaribu kuendana nao, lakini anasema hii familia ilikuwa na wivu na chuki. Anasema no one, hakuna mtu ambaye anahitajika kumpenda Diamond Platnumz zaidi ya wao wenyewe.
Kwa hakuna. Kumbe si atatokea mwanamke ampende Diamond zaidi yetu. Unataka kutupanda kichwani. Kwa lazima kama na mtu anajileta kwenye familia asionyeshe upendo wa kupita kiasi.
Mtu mmoja anasema kwamba ukimkuta mama mkwe anampenda sana kijana wake, basi wewe kitu ambacho unatakiwa ufanye, unatakiwa umpende yule mama mkwe sana, ili asije akakuonea wivu wewe mwanamke uliyeingia pale, kwamba wewe mbona kutokana na wewe sasa utamfanya kijana wangu anisahau tena mimi, aanze kukupenda.
Kwa Sasa mimi wewe
Yani kiasi kwamba mimi tena nikiwa hata nahitaji hata tumizi na nini na nini na nini, au nahitaji hitaji lolote, au nafanyaje na mazungumzo naye, anakuwa ananichukulia simple kwa sababu yako. Kwa hiyo sasa wewe mwanamke ukikuta familia hivyo, unatakiwa kwanza uanze kumpenda mama mkwe, umwaminishe kwanza kwamba wewe bwana hauna tatizo na kuja wewe kwako pale, hautovunja mahusiano yake na kijana wake.
hakuna serious tena. Hauna tatizo na mtoto. Sawa sawa.
Hicho ndo wengi hapo wanabugi pia.
Wanafeli hapo hapo.
Unaenda kwenye mji wa mtu unataka yani wewe
Ndio maana kwamba sasa huyu hapa
mama mkwe kuongea na mwanae mpaka ruksa kutoka kwako.
inakuwa ni kazi kwako. Sasa inakuwa ni huyu sasa mimi nilikuwa na mwanangu tulikuwa tunaongea mara kwa mara, alafu leo hii tena mwanangu hata kunipigia simu inakuwa ni kazi.
Kwani usipige matukio? Mgogoro.
Anasema hapana, siwezi.
Kweli.
Unavunja mahusiano.